Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana, na Mungu ni mwema kila wakati. Nakukaribisha katika channel hii ili tuweze kutafakari siku ya leo kuhusu masomo yake maandiko matakatifu. Na siku ya leo tunajifundisha kuhusu jinsi ya kuishi na wale ambao wanatuadhibu, wale ambao tunawaita maadui wetu. Somo letu la kwanza tunalitoa katika kitabu cha Samueli wa kwanza, na tunaona uadui kati ya mfalme Sauli na Daudi. Kumbuka kwamba Waisraeli walipomwambia Mwenyezi Mungu kwamba wanahitaji mfalme wa kibinadamu, Mungu akawaelekeza wakaweza kumchagua mfalme wao ambaye alikuwa ni Sauli. Nao Sauli alipowatawala watu, uwezo wake wa kutawala ukaweza kumfanya yeye akajawa na kiburi, akawachana na njia za Mungu na akaamua kuongoza kadiri ya ubinadamu wake. Na tunasoma katika kitabu hiki kwamba Sauli alienda kinyume cha mapenzi na matakwa yake Mwenyezi Mungu, na wakati ule wana wa Israeli wakaanza kuumia. Na tunamuona Daudi wakati huo ndio Mungu akaona ni vema na vizuri aweze kuwapatia wana wa Israeli mfalme ambaye ni kwa wakati wake yeye amejichagulia mwenyewe, naye akawa ni Daudi. Lakini hebu tizama, kabla Daudi hajakuwa mfalme, akiwa bado ni kijana mdogo, yeye alifanya mambo makubwa sana ambayo yaliweza kuwafurahisha wana wa Israeli, ikawamfurahisha Mwenyezi Mungu. Lakini naye Sauli akiwa katika kiti cha ufalme, katika kiti cha kisiasa, akakasirika sana na Daudi kwa sababu sifa ya Daudi iliweza kueneza na kuenea sana katika nchi, na ili Sauli akaamua ni vema aweze kumuua Daudi. Kumbuka hata wakati ambapo alipomuua Goliathi akiwa kijana mdogo sana, na sifa ya Daudi ikaweza kuenea sana, na ikawa sasa Daudi ikabidi aende akajifiche kwa sababu alikuwa anawindwa na mfalme Sauli pamoja na wanajeshi wake ili waweze kumwangamiza. Daudi akaenda mafichoni, Sauli akamfuata kule, na ikawa kwamba katika hadithi hii tunayoisoma, ilipotimia usiku, Daudi akaenenda hadi kwenye kambi ya Sauli mahali alipokuwa, naye Sauli akawa amelala pamoja na walinzi wake, ameweka mkuki wake karibu na kichwa chake na amelala pale akingoja siku ya pili. Daudi pamoja na mtumishi wake Abishai wakafika wakampata mfalme amelala amedunga mkuki wake pale, na Abishai ambaye alikuwa ni mtumishi na rafiki wake Daudi akamwambia Daudi, sasa adui yako ndio huyu, tunaweza kumwangamiza, yeye amelala usingizi, tuweze kumgonga na tummalize na hii story iweze kuisha. Lakini Daudi akachukua ule mkuki na akatoka na akaenda, hakumgusa Sauli, na akamwambia Abishai kwamba yeye hana ruhusa ya kumuua huyu adui wake, kwa sababu Daudi alitambua mambo mawili. Jambo la kwanza, Daudi alitambua kwamba ufalme wowote ama mamlaka yote inatoka kwake Mwenyezi Mungu, na kadiri ya mafundisho na Torati hauwezi ukamgusa yeye ambaye ameteuliwa na Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, Daudi alitambua na kuweza kujua kwamba hana ruhusa ya kuweza kutoa uhai wa mtu yeyote. Na jambo la tatu ni kwamba hata ingawa Sauli alikuwa amemkosea Mungu, yeye akawa ni adui wa Mungu, yeye hana ruhusa ya kuweza kumuua yeye ambaye ni adui wa Mungu. Na alijua kwamba ni vyema na vizuri kumtendea adui yako vizuri. Na ndiyo kwa sababu baada ya kutoka hapo tunaona hadithi ya Yesu katika Injili ya Luka. Yesu anazungumza na anasema kwamba watendeni wema wale wanaowatenda ubaya. Itakuwaje, itawafaidi nini nyinyi ikiwa mtaweza tu kuwatenda wema wale ambao wanawatenda wema? Wapendeni adui zenu, ili muweze kufanya jambo ambayo ni tofauti na wale wasiomwamini Mungu. Yesu anaendelea na kusema wale ambao wasiomwamini Mungu wanawakopesha wale ambao watawakopesha, wanawatembelea wale ambao watawatembelea, wanawasaidia wale ambao wanaweza kuwasaidia. Lakini ninyi kwa sababu mnamjua Mungu, mtatenda mambo ambayo ni tofauti. Lazima kuwe kuna jambo kati ya wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu. Usimsaidie tu mtu ambaye ako na uwezo wa kukusaidia wewe. Usimpe mtu kitu yeye ambaye anaweza kukupa. Usimtembelee mgonjwa ama yeye aliye na shida, mtu ambaye unajua kwamba kesho ataweza kukutembelea wewe. Usiende kumsaidia mtu, usimpe mtu chakula ambaye unajua yeye ataweza kukupa chakula, lakini uweze kufanya mambo haya kwa roho safi, kwa sababu unatenda kwa sababu ameumbwa kwa mfano na umbo lake Mwenyezi Mungu, na kwa sababu hiyo unafanya jambo ambayo ni tofauti na wale wasiomwamini Mungu. Unafanya kitu ambao tunaita kwa Kiingereza unaleta differentiator. Kuna kitu ambacho kinaleta utofauti katikati yako na wale wasiomjua Mungu. Naye Mtakatifu Paulo anazungumza katika kitabu cha Wakorintho na anawaambia kwamba kuna watu wawili. Mtu wa kwanza alikuwa ni Adamu, na Adamu alitoka katika udongo, naye akarudi na atarudi katika udongo. Naye anasema hivi kwamba wa kwanza, kila wakati tunapofanya jambo, mawazo ya kwanza yanatoka katika mtu yule wa kwanza ambaye ni Adamu, ambaye alitoka kwa udongo. Wakati ambapo tunakabiliana na maadui zetu, wakati ambapo tunataka kutenda jambo, mawazo ya kwanza ambayo yanakuja ni mawazo ya kibinadamu, kwa sababu tuko na umbo la Adamu, yeye ambaye ametoka katika udongo. Na wazo la kwanza ni la kimwili, na ni wazo la kulipiza kisasi, ni wazo la kuweza kugonga yule ambaye anakugonga, la kumjibu yule ambaye anakujibu vibaya, la kumtusi yule ambaye anakutusi, la kumnyima yule ambaye anakunyima, la kumlaani yule ambaye anakulaani. Lakini Paulo anaendelea na kusema kukatokea mtu wa pili, naye alikuwa na umbo la kiungu na ambaye ni Yesu Kristu. Yeye ametoka mbinguni, nasi kadiri ya ubatizo wetu tumechukua umbo huo kutoka mbinguni, na kwa sababu hiyo tunafaa kuchukua mawazo yote na mambo yote tukitumia mtu huyu wa pili ambaye ni Kristo Yesu, kusema kwamba yetu haiishi katika udongo, lakini inaenda katika uzima wa milele. Wazo la kwanza unapokutana na adui wako, of course utajisikia kwamba unataka kulipiza kisasi. Hilo ni wazo la kwanza, kwa sababu sisi ni wanadamu, lakini unafaa kuchukua na kutafakari, kunyamaza kimya na kusema, je, hata ingawa mimi ni mwanadamu, nimechukua umbo mpya, umbo la Kristu, kwa sababu nimekwisha kubatizwa nikachukua jina la Ukristu, na kwa sababu hiyo neema na nia yangu natumaini kuishi katika hali ya Ukristo, na kwa hivyo sitatenda ubaya, sitafuata sauti ya kwanza ya mtu ambaye anatoka kwenye udongo, Adamu wa kwanza, lakini nitafuata sauti ya kwanza ambaye ni ya mtu anayetoka mbinguni na ambaye ni Yesu. Naye Yesu anamalizia kwa kutoa ile ambayo tunaita ni sheria ya kidhahabu ya kusema kwamba umtendee yeye mtu jinsi ambavyo wewe ungependa kutendewa. Wewe uweze kufanya hivi, naye Mungu anasema kwamba, na anatumia maneno ambayo ni mazito, kwamba kipimo ambacho unapeana ndicho kipimo ambacho utakachokipokea. Hebu tuweze kutafakari maisha yetu siku ya leo, kwamba na Mungu aweze kutusaidia kupitia kwa Roho wake, kwamba tutaweza kutenda mambo ambayo yatamfurahisha na yatamfurahisha Mwenyezi Mungu, hata kama hayatamfurahisha adui, kwa sababu tunatenda haya kwa sababu ni umbo la mtu atokaye mbinguni na ambaye ni Yesu. Naye anatuahidi, kwa sababu Mungu anatoa ahadi yake kwamba tutakapotenda haya tutapatiwa kipimo cha kujaa ambacho kimesindiliwa na kimesukasukwa hata kinamwagika. Hebu Mungu aweze kukupatia wewe na mimi baraka ambayo imejaa na ikasindiliwa na ikasukasukwa hadi inaweza kumwagika. Tusije tukatenda kama watu wa ulimwengu, bali tuweze kutenda yale ambayo Mwenyezi Mungu anatujalia. Ni asanti kwa sababu ya kuweza kufuatilia tafakari hii. Nitakuuliza ukaweza kuisambaza kwa wenzako na ukaweza pia kusubscribe, naye Mungu ataendelea kukubariki. Atukuzwe Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote, milele na milele. Amina. Asanti.